Karibu tena mtazamaji. Kwenye Biashara Leo hii leo ni kwamba katika mkusanyiko wa habari zetu za biashara, kampuni ya maziwa ya Brookside imetia saini mkataba wa ushirikiano na kampuni ya Standard kufanikisha onyesho la mifugo mwaka huu, huku kampuni ya magari ya Toyota ikizindua karakana ya magari yake humo nchini.
Kampuni ya Brookside Dairies imetia sahihi mkataba wa ushirikiano na kampuni ya Standard kufanikisha onyesho la mifugo wa mwaka huu. Onyesho hilo ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 26 hadi 28 mwezi huu linanuia kuwafunza wafugaji kuhusu taaluma za kisasa zitakazowawezesha kuwafuga ng'ombe kwa bei nafuu huku wakipata mapato maradufu. Aidha, wafugaji watapata ushauri kutoka kwa washikadau katika sekta ya maziwa. Onyesho hili hufanyika kila baada ya miaka miwili.
Also for us, it's about raising standards. Yeah, about raising standards, the standards of dairy farming in this country. We are aware that the Breeders' Show allows the farmers to show off what they have that is good. But I think it also forces them to raise the standards every single year. And by us getting involved and giving them the publicity that is required, I think it becomes a lot easier for Brookside to set the benchmarks as they move forward.
It's important that the country, the region recognize that this is the premier show of livestock. In this region alone, we don't have any other show of its kind like this.
Kwingineko, kampuni ya magari ya Toyota imezindua karakana ya magari yake. Karakana hii vilevile itasheheni eneo la kuuzia magari. Wasimamizi wa kampuni hii wanasema uzinduzi huu unalenga kupiga jeki utengenezaji wa magari haya humu nchini. Kampuni ya Hako Tiger Brands imezindua aina tofauti ya bidhaa za nywele ziitwazo Black Silk zinazolenga kuwafaidi wateja wa nywele bandia za Kiafrika kupitia kampeni yake ya kauli mbiu ya Swing Your Spectacular Hair. Kampuni hii inanuia kuhakikisha wateja wanakumbatia nywele bandia za Kiafrika. Philip Keitany, KTN Biashara Leo.